Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Afghanistan kutazama namna ukarabati wa mfereji wa umwagiliaji ulivyobadilisha maisha ya wananchi. Na leo katika neno la wiki tunabisha hodi visiwani Zanzibar, Tanzania, kuchambua maana ya msemo imani ya daktari afueni ya mgonjwa. Ambatana nami kupata ufafanuzi. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2021. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Afghanistan kutazama namna mradi wa ukarabati wa mfereji wa umwagiliaji ulivyobadilisha maisha ya wananchi. Karibu kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Leo ni siku ya mabaharia duniani na katibu mkuu wa shirika la kimataifa la masuala ya bahari IMO Kitack Lim amesema mabaharia siku zote wamekuwa kitovu cha biashara duniani na kazi yao inagusa maisha ya kila mtu, iwe ni chakula kinachowekwa mezani kwetu, dawa zinazodumisha afya ya kila mtu, kompyuta zinazotumika kwa kazi au kujiburudisha, au magari yanayotusafirisha kila siku. Amesema vitu vyote hivyo husafirishwa kwa meli kupitia bahari, lakini janga la korona au COVID-19 limesababisha changamoto kubwa katika maisha ya kila siku ya watu hawa, ikiwa ni pamoja na ugumu wa fursa za kufikia bandari, usafirishaji, kubadilisha mabaharia waliokwama melini na mengine mengi. Hivyo katika siku hii ametoa wito wa kuchagiza serikali kuwaunga mkono mabaharia ambao ni wafanyakazi muhimu wa maisha ya mstari wa mbele, hasa katika wakati huu wa janga la korona, lakini pia kusambaza ujumbe utakaotaka kuwe na mustakabali wenye haki kwa mabaharia. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiunga mkono hilo katika ujumbe wake wa siku hii amesema dunia inategemea usafirishaji wa bahari na mabaharia. Ni lazima tutambue kwamba mustakabali wa biashara ya dunia unategemea watu ambao wanaendesha sekta ya meli na wadau wote lazima wafanye kazi pamoja ili kuhakikisha mustakabali wenye usawa kwa mabaharia. Utafiti mpya wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO umetathmini hali ya mifumo ya chakula ya jamii za watu wa asili huku ukidhihirisha ni kwa nini mifumo hiyo ni miongoni mwa mifumo bora na endelevu duniani. Ripoti ya utafiti huo iliyotolewa hii leo imeainisha mifumo minane tofauti ya chakula ya watu wa asili barani Asia, Pasifiki, Amerika Kusini, Arctic na Afrika na kubaini tishio linaloathiri uhakika wao wa chakula. Pia imeonya kuhusu mustakabali wa jamii hizo na athari za kutoweka kwa mifumo yao ya chakula kwa binadamu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed amesisitiza umuhimu wa mtazamo wa kuzuia katika kutatua changamoto za migogoro na vita kote duniani, akisema suluhisho pekee na endelevu kwa changamoto za migogoro ni kuizuia. Kuzuia kutatusaidia kunyoosha pindo lililopo sasa la vita na machafuko na hivyo kutoa fursa kwa nyenzo zetu za kudhibiti migogoro ambazo mara nyingi zinazidiwa uwezo. Bi Amina ameyasema hayo wakati akizungumza katika chuo kikuu cha Baze mjini Abuja, Nigeria, katika mada isemayo matumizi ya makubaliano ya amani katika kuepuka kuongezeka kwa vita vya silaha. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka Bakiza anafafanua maana ya msemo imani ya daktari afueni ya mgonjwa. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Na sasa umewadia wasaa wa mada kwa kina, na kama nilivyokujulisha kwenye utangulizi, tunaelekea nchini Afghanistan. Kila siku wananchi watano katika kijiji cha Pazaki jimboni Kabul nchini Afghanistan walikuwa na jukumu la kufungulia maji katika mfereji uliokuwa unategemewa na wanakijiji hao kwa shughuli za kilimo. Lakini Ramazani Ibrahim Kil, mwenyekiti wa kijiji cha Pazaki, anasema alikuwa anapokea kesi kila uchwao kwamba wananchi wanaokaa milimani wakilalamikiwa kufungulia maji kwa wingi na hivyo wale wa mabondeni kukosa maji ya kutosha kwenye kilimo chao na hivyo kupata mazao machache na kipato kidogo. Benki ya Dunia kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo ya Afghanistan imekarabati mfereji wa zamani na kuweka usimamizi mzuri, na sasa wananchi wote wanafurahi na wanapata kipato kwamba kimeongezeka. Tuungane na Lea Mushi kupata undani zaidi.
Ramazan Ibrahim Kil na mamia ya wakulima wa Afghanistan katika jimbo la Kabul kwa sasa wanazalisha mazao mengi na kupata kipato kizuri, shukrani zikienda kwenye mradi wa umwagiliaji kwa kutumia mfereji waliokuwa wanaotegemea kwa kilimo ambao sasa umefanyiwa marekebisho na taasisi inayosimamia kujenga upya Afghanistan, kifupi ARTF, ambayo inapata fedha kutoka Benki ya Dunia na wahisani wengine. Wakulima kutoka kijiji cha Pazhak wanashirikiana kuruhusu maji kupita katika mfereji huo ulioboreshwa wenye urefu wa kilomita 8 ambao unanufaisha zaidi ya kaya 170 katika vijiji vinne vya jirani ambavyo vinategemea sana shughuli ya kilimo. Kiongozi wa kijiji cha Pazhak, Ramadhan Ibrahim Kile, anasema kesi zilizidi.
چې موږ مخکې له دغه کالانو سره ډېر زیات مشکلاتونه لیدل.
Tatizo kubwa kwenye jamii yetu ilikuwa ni usambazaji wa maji. Malalamiko yalikuwa yanaletwa sababu wakulima walioko maeneo yenye mwinuko kwa uhalisia wanapata maji mengi, wakati wale walioko sehemu za mabondeni walikuwa wakilalamika ardhi yao haipati maji ya kutosha. Nilikuwa nalazimika kuja huku kila siku kusuluhisha hizi kesi, kitu ambacho kilikuwa kinapoteza sana muda na nguvu ya kila mtu aliyekuwa akishiriki katika usuluhishi.
Alifudin Muhammad ni mkulima Pazhak, anasema sasa mambo yamebadilika.
د شپې به تلو، اوبه به مو له درې راوستلې، هغه به پاک صاف ساحې ته اوبه نه مشکل سره مو ډېر مواجه وخته د اوبو سره دغه خلکو ته به موږ غورځولې، بیا به دلته به کالونه وو، خو ډېر کم اوبه به کال ته رسېدل.
Kabla ya kurekebishwa mfereji kulikuwa matatizo mengi sana. Tulikuwa tunafungulia maji usiku na baada ya saa 7 mpaka saa 8 unakuta maji bado hayajafika kwenye ardhi yetu. Tumekumbana na changamoto nyingi sana, hata ukame tulipata. Maji yalikuwa yapite vijiji vingi sana kabla ya kutufikia sisi. Hii inamaanisha kuwa hatukuweza kupata maji ya kutosha ardhi yetu. Sasa mfereji huu umeleta mabadiliko mazuri sana kwenye maisha yetu. Awali ardhi yetu ilikuwa kame, sasa yote inamwagiliwa.
Mkulima Hazrat Muhammad ambaye ni naibu kiongozi wa kijiji hicho cha Pazhak anaunga mkono kauli ya Alifudin kuhusu kukosa maji kwa wakati na kwamba sasa hawana migogoro tena.
آخر مځکې ته چې نه رسېدي، انشاءالله اوس به رسېږي.
Watu hawana malalamiko tena juu ya usambazaji wa maji na kila mtu anaona anapata maji kiwango anachostahili.
خلکو حاصلات چې ښه شي نو خلک مشکلات حل کیږي.
Hapo awali watu walikuwa wanapanda zao la ngano sababu linaota hata maji kidogo, lakini sasa Pazhak tunapanda mahindi, viazi na maharage.
یو شی کولی شي چې بازار ته عرضه کړي، که کچالو وي، که پیاز وي، که مثال نور دهقانان بیا دې
Upotevu wa maji pia umepungua kwa asilimia 25. Kijiji kingine mavuno ya mazao yao yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 100 sababu ya mfereji huu. Kiwango cha fedha anachokipata mkulima sasa kinaongezeka mara mbili zaidi.
Ukarabati wa mfereji huo wa umwagiliaji sasa umewawezesha usambazaji sawa wa maji, kupunguza upotevu wa maji, ardhi imekuwa na rutuba na yote inatumika kwenye kilimo. Wakulima wanalima mazao mchanganyiko na kujipatia kipato kikubwa zaidi, kama anavyosema msimamizi wa mradi wa maji Nasir Wazir.
محصولات از لحاظ آبیاری منظم آبیاری
Mradi huu umeboresha ustawi wa maisha ya watu. Takribani asilimia 30 ya wanavijiji wameona mabadiliko kutokana na mradi huu na mazao yameongezeka kwa asilimia 30 mpaka 35.
از این لحاظ زیاد که 30% مردم به حساب
Wakulima ilibidi wakae makundi ya watu 30 mpaka 40 na kusafisha mfereji ule wa zamani, lakini sasa tangu urekebishwe maji yanatiririka vizuri na uchafu haukwamishi maji kutembea kwenye mfereji.
شکل امو خود تعداد 40 نفر و پاک فعلا به خاطر از اینکه و مای منظم
Kwa hiyo hakuna tena haja ya wakulima kukusanyika pamoja kwa ajili ya kufanyia usafi mfereji, na hii imeongeza matokeo chanya kwenye kilimo chao.
Hadi sasa Benki ya Dunia imetoa ufadhili wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 5.3 kwa miradi ya maendeleo. ARTC imekusanya jumla ya dola bilioni 12.9, zote zikilenga kuijenga upya taifa la Afghanistan.
Shukrani sana Lea Mushi kwa mada hiyo kwa kina, na tunaamini kuwa wanakijiji wote huko Pazaki jimboni Kabul watazidi kunufaika na mradi huo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua maana ya msemo imani ya daktari afueni ya mgonjwa.
Afueni ni hali ya kupata ujambo kwa yule ambaye alikuwa anaugua. Kwa hiyo msemo huu, imani ya daktari afueni ya mgonjwa, una maana kuwa kupona kwa mgonjwa kunategemea na daktari atavyokuwa anamwendeleza. Inaaminika kuwa daktari ni mtu ambaye anampa matibabu mgonjwa. Kwa hiyo kumpa matibabu mazuri mgonjwa kunategemea sana imani yake. Hata kwa jambo lolote lile ambalo mtu anafanyiwa, yule ambaye anafaa kumwandalia mazingira mazuri atapokuwa na imani, basi yule mwenye tatizo ataweza kutatuliwa tatizo lake kwa uzuri na kwa wepesi zaidi kuliko kwa yule mtu ambaye hana imani. Bila shaka anaweza akamletea madhara. Ni sawa sawa na daktari, iwapo kuwa hana imani, anaweza akamfanyia vibaya mgonjwa na asipate afueni ambayo imekusudiwa.
Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu HabarizaUN, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.